Unapomzungumzia huyo mtu jamani, jini ujue. Ile ni jini. Halishikiki, halikamatiki. Lakini kuna mtu ambaye mpaka leo hii hajawahi kumuona. Sasa anapokuwa anapata ile nafasi ya kumuona yule kule, unaweza ukapiga ukaua. Sasa tuseme ushaonaga maisha ya Kambale. Kambale kumshika anatakiwa umakini. Yaani unaweza kumshika, kwani kila ukimshika akuteleza, ndio kama yule jamaa. Kwa sababu ni mtu ambaye, yaani tukisema tukizungumzia Tanzania, Bwana Diamond kwa upande wa Tanzania, yaani akitoka Rais Magufuli anafuata yeye. Diamond ni mtu ambaye mpaka sasa hivi unavyomwangalia anahudumia nusu kijiji. Umeelewa? Kwa kazi yake hii ya muziki. Umeelewa? Ukiangalia mfano mdogo tuangalie ile mob ile nini yale mafuriko yale ya Kigoma. Maana mimi sio watu wale, ile ni mafuriko wale. Mbona kama ile mafuriko ya Kigoma yale. Hasa ule msafara wote yeye aliweka hapa
Kiganjani
kiganjani yeye. Watu waliruka debe kwenda, watu waliruka debe kurudi. Unajua nikwambie kitu kimoja? Mimi naomba wafanye kitu kimoja. Hebu niongee shortcut. Waishi maisha ya Mr. Nice. Umeelewa? Waishi maisha ya Mr.
ya Mr. Nice.
Nice. Wewe ukishaona game kukupiga, wewe achana nalo. Dili na maisha mengine.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, nadhani kama ambavyo nimekuambia kwamba watu wengi ni wa sasa, lakini sisi leo tunakutana na JituLaKale. JituLaKale inakuwaje?
Bwana kwema, niambie.
Kwa fresh?
Ah, sasa niko poa kabisa.
Nadhani wengi ambao wanamfahamu JituLaKale wanamfahamu kutokana na jinsi ambavyo wanamuona kwenye zile harakati za kumgadi mtu mzima Diamond Platnumz, au sio?
Yeah, of course nayo pia ndio chanzo kikubwa. Hey.
Lakini pia JituLaKale ni mtu fulani hivi wa nondo, mtu wa gym sana na nini, pia ndo harakati zake.
Yeah, of course ni kwamba tayari ni kitu ambacho nishakichagua katika maisha yangu na nishakipenda, kwa hiyo lazima nipambane nacho. Ndio kitu ambacho kinanifanya, yani mazoezi, yani kiufupi ndio anifanya naishi mjini, nalipa kodi, familia yangu inaishi. Umeelewa? Nikisema familia yangu maana mpaka watoto wangu, mzazi wangu. Umeelewa? Pamoja hata marafiki zangu nao pia wanaweza wakala kupitia mazoezi yangu ninayofanya. Yeah, kwa hiyo
Binafsi nimeanza kukuona JituLaKale ukiwa pembeni ya mtu mzima Diamond kitambo sana. Unadhani siri haswa ya kuweka wewe karibu na Diamond mpaka sasa hivi? Tunaona mabrother kina Mwarabu Fighter walishakuja wamesogea, lakini wewe bado upo katika ile familia. Siri ni nini?
unajua siku zote katika maisha jitahidi ku vitu vingi vinavyokuja mbele yako kujifanya kama uvisikie. Umeona, ukisema kila jambo ulisikie, mwisho wa siku linakuumiza. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukasikia jambo lakini ukajifanya kama hujalisikia vile, lakini mwenyewe kwenye nafsi yako unasema da, lakini hapa limeniumiza. Umeelewa? Ehe, lakini unalipigia kimya kimya tu mwenyewe. Yeah.
Na wewe unakutana nayo hayo mambo, yani unaona kabisa kwamba yanakutachi, lakini unaona nakomaa kwa sababu mijitu.
Yeah, yapo ni mengi. Yaani kila sehemu yani hayo mambo yapo. Yaani kila sehemu ambapo binadamu unapopata riziki, mambo kama haya yakosi. Yapo mengi sana kwa kweli. Yeah.
Ile kashikashi ya mtu mzima Diamond anapokuwa hususan kitaani, anapokuwa ameenda sehemu, tunaona fujo inakuwa ni nzito sana, lakini mnahakikishaga kwamba kunakuwa na usalama na kila mtu anapita ile sehemu kwa amani. Changamoto haswa hususan kule kitaani, yani mkipita ile shangwe la watu, sababu kuna kuwaga na mvua ya watu sio ya kawaida. Changamoto haswa ni nini unapokuwa katika zile harakati za kumguard Diamond mnapokuwa kitaani kama vile?
Kwanza unapomzungumzia huyo mtu jamani, jini ujue. Ile ni jini. Halishikiki, halikamatiki. Sasa tuseme ushaonaga maisha ya Kambale. Kambale kumshika anatakiwa umakini. Yaani unaweza kumshika, kwani kila ukimshika akuteleza, ndio kama yule jamaa. Yaani yule jamaa ni mtu ambaye yaani akitoka anaondoka na kijiji chake. Sasa kwa watu kama sisi, kwa sababu tayari ndio majukumu yetu, tunapambana nayo, kwa sababu ni mtu ambaye yaani tukisema tukizungumzia Tanzania, Bwana Diamond kwa upande wa Tanzania, Yaani akitoka Rais Magufuli anafuata yeye. Yaani kwamba jinsi rais anavyotoka ile, kwamba rais leo anatoka, unaonaga ile jamu ile, hata polisi mabodyguard wake polisi wanapata kazi kubwa sana. Ndio maana Diamond naye akitokaga ndio vile sasa inakuwa ni shida. Lakini tunaishi naye.
Mnaishi.
Tunaishi naye.
Nataka nifahamu kumbukumbu zako. Kuna kumbukumbu yote ambayo unayo kwenye kichwa chako ambayo mlishawahi kwenda kitaani na katokea varangati fulani, mvua fulani ya watu, na ukahisi kabisa mzee Jitu kama pumzi ilitaka kukata hivi na watu walitaka kukuzidi?
Ni kwamba ndio ile ndio na fail yani. Yeah.
Kwa wapi?
Yani kwamba sio moja. Ni mengi sana. Kwa sababu jamaa anapotoka hapagi salama. Umeona, tukiangalia movement ya Kigoma, wewe mwenyewe umeona jinsi tulitoka kwenda Kigoma. Njia nzima, yani kila njia ambayo kwanza nikajiuliza, yani kwamba tayari wana wa Tanzania tayari ile barabara ile reli ile walikuwa waishaiteka, kwamba tayari hapa reli hapa lazima ikisimama, hiki kituo cha treni hiki ikisimama tu hapa hivi tayari Diamond yuko mle. Kwa hiyo tena kuta ni mvua. Umeona? Sasa sehemu kama zile tena, kwa sababu ni Diamond ujue ni mtu ambaye hapendi yani kwamba ujue ile kama wasanii kama watu wengine tukisema kwamba ile basi anavimba, umeona, labda akajibana tu kwenye kioo hivi basi akafuata mkono hivi, no. Yaani kwamba ni mtreni ikisimama watu wamejaa na watu wamejaa kwa ajili yake, kwa lazima ashuke japo hata wasalimie. Umeona, sehemu zingine tulikuwa tunapita tunakuta kabisa washafunga mpaka speaker, umeona, umeendelea mpaka na mic iko pale. Ah, jamani. Sasa ina jinsi, kwa sababu tayari ni watu wake, kwa lazima ashuke wasalimie. Sasa jinsi anavyoshuka sasa tunajua tena, ujue mimi tofauti, kwamba mimi na mtu mwingine tofauti. Umeona, mtu mwingine tayari mimi nishamzoea. Lakini kuna mtu ambaye mpaka leo hii hajawahi kumuona. Sasa anapokuwa anapata ile nafasi ya kumuona yule kule, unaweza ukapiga ukaua.
Jitu unaweza ukaua Jitu.
Yaani unaweza ukapiga mtu ukaua kabisa, ni kwamba mtu kila ukimzuia hivi wapi, yani hakuelewi. Anakwambia ni uwe tu, lakini mimi nataka nifike pale.
Nataka nimfikie Simba.
Nimfikie tu Simba basi. Umeona? Sasa ni tayari ni inakuwa ni shughuli nzito sana. Lakini ndio hivyo tunapambana nao na mwisho wa siku tuenda sawa.
Walinzi ambao mnakuaga mnampa ulinzi Diamond, inasemekana kwamba ndo walinzi ambao ni expensive na ambao mnaweza yani mnajiweza hata kujibrand, yani kuanzia muonekano na kila kitu mpo fiti. Hii ni kutokana na nini? Kutokana pia na mtu ambaye mnamgadi nafasi yake, au pia ni nyie tu mlivyo automatic?
Unajua kuna kitu kinasema kwamba lazima uishi jinsi mtu anavyoishi. Umeelewa? Yaani kwamba unavyoona yeye kwamba jinsi alivyo, kwa hiyo na sisi lazima tuishi vile. Umeona? Hatuwezi kuishi kwa kila kitu, lakini tunaishi kwa muonekano. Na kingine tayari kushakuwa bouncer au kushakuwa bodyguard, lazima utengeneze CV yako nzuri katika maisha yako. Jitahidi kuwa smart, jitahidi yani kujijengea mwenyewe kitu fulani, kwa sababu usipende ya unavyokuwa uko lafu kwa hata mtu mwingine yoyote, sio Diamond tu, mtu mwingine yoyote atakuchukulia, bouncer mwenyewe yule, mbona yuko vile. Sasa hata kama pengine kupo na kazi yake kukupa shilingi 200 anakuacha. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, JituLaKale, umekuwa karibu na Diamond, lakini umekuwa karibu zaidi na familia ya WCB. Naona hata Instagram yako sasa hivi inaitwa JituLaKale WCB, kwamba umekuwa mwanafamilia kabisa. Pia nikipita kwenye posti zako naona Lukamba, Esma ni watu ambao umekuwa nao karibu sana. Mbali na kazi ya kumguard Diamond, uhusiano wa Jitu na familia ya WCB upoje?
Yaani kwamba uhusiano wa Jitu na upande wa WCB ile ni familia. Umeelewa? Kama ni familia, sitaweza Lukamba pengine niko naye sehemu au ipo sehemu, siwezi kumwacha kizulika. Umeelewa? Nitahakikisha kwamba yuko sehemu fresh au yuko sehemu salama. Ndio maana kuta niko naye, na sio Lukamba tu. Umeona? Hata mama, umeona? Yaani kwamba familia, mama, nani nani nani, Esma, hata kina hata Queen Darleen, umeona? Kwa sababu ni familia ile. Bwana Jitu leo hivi na hivi, Basi naishi nao, naenda sehemu tunaenda. Na sasa kama ukianza unaweza ukatoka, nikatoka na Esma, lakini sehemu naenda unakuta mwingine yuko pale. Kwa lazima sasa nikishakuta mwingine yuko pale, kwa sababu kitu ninachokifanya nakusanya wote.
Wote wanakuwa wako.
Yani wote nakusanya naweka sehemu moja. Tayari yote inakuwa familia yangu. Umeona? Ndio maana ukuta pengine nimekaa niko na Lukamba, niko na Esma, niko na nani. Umeona? Tayari yote ni familia yangu ile. Sio kusema kwa sababu nimekuja na Esma basi nimvimbie Esma tu. No. Au pengine leo niko na Chibu, sababu niko na Diamond basi nimvimbie Diamond. No. Umeelewa? Kwa sababu ile yote ni familia. Akizulika Esma, sasa kazulika Diamond. Akizulika Lukamba, tayari kazulika Diamond. Umeelewa? Kwa sababu bado kuna sababu, kwa sababu kuna pengo kubwa litatokea. Umeona katika familia.
Kuna picha ambazo
Bora hata mimi JituLaKale, mimi nikizulika fresh tu, zinakuja mbavu zingine zina cover, maisha yanasonga. Umeona?
kwa fresh.
Inakuwa fresh. Mimi nikizulika fresh tu kwa sababu hata inakuja mbavu nyingine na cover, maisha yanasonga.
Jitu hapo hapo kuna picha ambazo nimeziona ukiwa wewe, lakini pia yupo Esma, yupo Lukamba, yupo Juma Lokole. Nimeshindwa kuelewa ile ilikuwa ni wapi na ni wewe ulikuwa ofisha kwa ajili ya nani pale?
Pale mimi nilikuwa niko official kwa sababu ya Esma. Kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka na Esma, akanipigia simu. Jitu vipi fresh, uko wapi? Niko nyumbani. Basi naomba sababu ninachoshukuru kwamba ananipaga taarifa kabla. Ba Jitu kesho tuna 1 2 3. Basi sawa. Na kweli siku ilipofika nikatoka naye. Tukatoka tukaenda sehemu moja hapo Temeke, umeona kuna ka ofisi ketu fulani hivi. Kuna ofisi yetu fulani iko hapo Temeke Membe Yanga. Kweli tukatoka. Baada ya kufika pale nikamkuta Lukamba yuko pale. Umeona? Liomi yuko pale anaamsha dude kama kawaida, umeona? Kwa hiyo tayari kwa sababu nimeshaingia hapa nishakuta familia nyingine iko pale. Tayari mimi nianze kuishi nao. Umeona? Kwa hiyo hata Lukamba naye bana Jitu sasa hapa da sielewelewi. Si unajua kutoka sehemu kama zile na kwa sehemu za changanyikeni. Kwa sababu leo unavyomchukulia Lukamba, kwa sababu Lukamba unamchukulia kama, umeelewa? Lakini Lukamba naye akitoka akiwa sehemu zake zile za kujidai, na yeye pia kule hata anavimba yeye.
Vimba.
Sasa kila mtu Lukamba, Lukamba, sasa ile umeona, kwanza ukashangaa Lukamba kuta mara kilongalonga nacho watu wampita nacho. Unakuta watu wampita na kilongalonga chenyewe. Huo ndio inavyokuwa gari. Unakuta pale kuna wengine anakushangilia, kuna wengine kumbe wanataka waishi yani kupitia mifuko yako mle. Kwa lazima nao watu wako check sana. Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii unapokutana na hawa watu wa aina hii ambao wanaizungumzia tofauti familia ambayo wewe unaifahamu kwa undani zaidi, binafsi unajisikiaje?
Unajua kuna kitu kimoja, kumbuka kama niliongea mara ya kwanza kwamba unajua mtu anapokuwa anaongea jambo, sawa, ukisema kila jambo lifuatilie unaweza ikakukost. Umeona? Kwa hiyo mimi ndio maana kwanza nikiona mtu amzungumzia vibaya pengine Mama Dangote pale, au anamzungumzia vibaya Simba, au nikiona mtu anamsema vibaya Esma au Queen Darleen, umeelewa? Mimi binafsi naweza nikasikiliza kuna je, ina make sense yote? Haina. Wamekosa kazi za kufanya. Unajua sana kumzungumzia mtu. Wewe kutoka hapo unapangusa makalio hivi unatembea kwa miguu, mwenzako anafunga vioo. Afu unamjadili. Ogopa sana hicho kitu. Umeelewa? Yani hicho ogopa sana. Yaani ukishajitambua hilo, wewe ishi na maisha yako. Kwa sababu uweze kukaa ukasema ukaanza kumjadili Jitu, JituLaKale, mbona tulikuwa wote hivi, tulikuwa hivi. No brother. Umeelewa? Hasa ukimjadili mimi au ukimjadili mtu ambaye mwisho wa siku huwezi kufikia. Umeona? Hasa ya nini? Utazidi kuumiza kichwa tu, mwisho wa siku utaenda kwa sababu na huyu mtu anavimba, anajidai, anajiona hivi na hivi. Kumbe hamna. Wewe mwenyewe tu kumbe ungeweza kucontrol maneno yako yale. Kumbe mwisho wa siku usingeumiza kichwa yao. Ndio hivyo ndugu.
Akizidi sasa huyu mtu ambaye anaiataki vibaya familia yetu, si tunaweza tukamtuliza pia?
Ya, inategemea anakuja kwa staili ipi. Kama kwa staili ya maneno mimi siwezi kumjibu.
Ila akija kwa staili ya vita, itaka yeye kama vita vita. Tunaishi, tuna FBI zetu za chini kwa chini zile, tuna FBI zetu chini kwa chini, si unajua ile za chini kwa chini.
Biai
Unafinywa tu design tu bwana, vipi blaza, mbona au vipi bi mkubwa?
pia.
Mbona mambo yamekuwa mengi, inakuwaje? Wewe sema tu bwana, mimi na 1 2 3 basi. Lakini sasa acha maneno mengi, haihusiani hiyo kitu. Basi utakuta mtu anakaa anatulia, lakini nao hatuwafuatilii sana kwa sababu hawana impact yoyote. Wa nini sasa? Umeona? Sisi tunasa, wewe mtu anajua siku zote unaambiwa mtu akikusema au mtu akikujadili uongeza bidii. Yaani kisa kila akiongea leo unaongea, unapanda juu. Kila akiongea leo unapanda juu. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku utakuta sana maneno yamemuisha, kwa hiyo ataongea nini tena? Lakini sasa mtu akiongea ukibaki hivi. Yaani mtu akiongea kwa mdomo wewe umuongeleshe kwa vitendo. Umeelewa? Yaani uongea kwa vitendo tu basi. Ndio hicho.
Jitu pengine hawa ambao wanaiataki vibaya familia ya WCB pengine hawamuelewi kwa undani kabisa mtu mzima mwenye Diamond Platnumz. Kuna siku nakumbuka uliposti picha ya Diamond lakini ukasema, ukaweka caption pale kwamba kichwa kidogo akili mingi. Uliandika ile pale. Nataka uwaambie sasa wale ambao pengine wanaongelea vibaya au hata ambao wanaongelea vizuri lakini hawamfahamu kwa undani Diamond, wewe waambie kwamba Diamond ni mtu aina gani na mitikasi yake ni aina ya kijana ambaye anataka nini kwenye maisha yake.
Na labda kwamba kitu kimoja, kwa nini niliandika vile kwamba kichwa kidogo akili nyingi? Kwa sababu unajua Diamond ni mtu ambaye mpaka sasa hivi unavyomwangalia anahudumia nusu kijiji. Umeelewa? Kwa kazi yake hii ya mziki. Hivi vingine vinafuata. Hai kazi yake hii ya mziki anahudumia nusu kijiji na inaishi kwa sababu yake. Nikisema nusu kijiji, leo ukimwangalia JituLaKale, umeelewa? Anaishi kwa sababu ya yeye. Hata kama kuna baadhi na kuwa na focus ya vitu vyangu vingine, lakini naishi kwa sababu ya pale. Umeelewa? Ukimwangalia mtu kama Lukamba, sababu hatuwezi kumzungumzia Esma kwa sababu ni familia ya ndani. Umeelewa? Lakini nao pia wanaishi vile vile. Umeelewa? Ukimwona Lukamba alipo, na yeye pia anaishi kwa sababu ya ule mziki wa ule blaza. Umeelewa? Ukiangalia mfano mdogo tuangalie ile mob ile nini yale mafuriko yale ya Kigoma. Maka mimi sio watu wale, ile ni mafuriko wale. Muona kama ile mafuriko ya Kigoma yale. Hasa ule msafara wote yeye aliweka hapa Kiganjani yeye.
Chani
Watu waliruka debe kwenda, watu waliruka debe kurudi. Umeelewa? Unajua kuna ile kitu ambacho sasa pengine mmeenda sehemu, wewe utalala na huyu, wewe utalala na huyu, wewe utalala na huyu. Umeelewa? Lakini umeenda sehemu naambiwa Jitu chumba chako kile, Onesimo chako kile, sijui Side chako kile, wewe chako kile.
watu karibu 200.
Umeelewa? Afu mtu kila mtu analala kwenye chumba chake. Mpaka unajiuliza hivi lakini kwa mnaweza kulala pekee chumba kimoja watu wawili. Umeelewa? Mnaenda vitani, unajua sote unavyoenda vitani, unajua mjenda kufly pale. Pale mnaenda kuvitani kutafuta hela. Starehe nyumbani ukirudi. Wewe ukishapata hela kule kurudi nyumbani utachagua kwamba leo niende kalipe hoteli nilale. Utajua wewe, lakini ni vitani. Lakini bado tuko vitani pia, lakini unasaminika tena. Sasa mtu kama huyo lazima useme kwamba kichwa kidogo akili nyingi. Angalia WCB yote anaimiliki. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Umeelewa? Ili hata sisi watoto wetu wajue kabisa kwamba baba pengine kapata hela kwa kupitia mtu fulani. Umeelewa? Yaani kwamba ni mtu ambaye yuko fresh sana. Umeona, kwa kila jambo, hata kama una kashida kako kadogo kadogo ukimfikishia anaweza kakaisha kwa wakati. Umeona? Ndio hivyo babu.
Kitu anachokifanya Diamond kwenye mziki wake ya tathmini za mtaani ni kwamba msanii mwingine kufika sehemu alipo yule jamaa ni ngumu sana, au kama atakuwepo itachukua muda sana. Unahisi ni kwa nini itakuwa ni ngumu sana yani msanii mwingine kufanya kila anachokifanya au kufika pale alipofika Nasibu?
Unajua nikwambie kitu kimoja? Unajua kuna watu washindwa kujua. Unajua unaweza ukakaa nyimbo naimba Nasibu ikawa nyimbo ni ndogo sana kuliko nyimbo anaimba msanii mwingine ikawa ni kubwa.
Umeelewa? Siku zote kwenye kitu chochote unapofanya kitu jitahidi sana kutengeneza hasara afu baadaye upate faida. Umeelewa? Yaani tengeneza hasara kwanza afu baadaye upate faida. Sasa ukisema kwamba wewe leo unatoa nyimbo unapata 200,000 au 300,000, unamfinya huyu. Kumbe 300,000 ile pengine ungesema acha nitoe hata 200,000 tu. Umeelewa? Nitengeneze kitu afu ila nibaki na laki. Pengine mpaka leo ungekuwa uko mbali sana. Lakini ukishakuwa mtu wa hivi huwezi kwenda popote. Ndio maana hata mimi leo Jitu mpaka leo hapa nilipokuwepo naongea na wewe, mimi nilikuwa sio mtu wa kuongea na wewe. Umeelewa? Kwamba mimi nikajitoa muanga. Kwamba bana hapa leo jimu hivi na hivi bana mazoezi inabidi ulipie shilingi 5,000. Sawa. Lakini kicheki mfukoni 10,000. Nitalipaje 5,000 ya mazoezi? Umeelewa? Kwa sababu tayari ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu, lazima bila hivyo mimi siwezi kuishi. Natoa 5,000. Nikitoa 5,000 nafanya na fidia. Umeelewa? Yaani nafidia kweli. Yaani sasa ndio mimi mpewa nafasi ya kuingia kurekodi, unafanyaje? Lazima upambane kwa sababu kesho nafasi ile uipati tena. Kwa mimi nikiingia ile gym nafanya mazoezi ya asili ili nifidie 5,000 yangu. Nikijua leo natoa 5,000 natamani kwenda hata saa 10. Sasa kwa siku moja nilisema kwamba nikienda kulala hoteli kubwa ambayo ina pengine chumba 80,000 au 50,000. Sawa? Nisema kabisa naenda kuchukua chumba saa 3 asubuhi. Umeelewa? Au naenda kuchukua saa 4 asubuhi. Yaani hata kiondoka tu mimi niko pale. Wanapofanya usafi mimi nasubiria ujue. Japo akimaliza mimi nilale, nifidie ile 50,000 ile mpaka kesho tena mpaka saa 4 muda ule ambao uliingia leo. Sasa nitalipaje 50,000 alafu niende saa 5 usiku nikafanye nini?
Uende saa 4 usiku.
Alafu saa 4 wanigongee. Naenda saa 4 asubuhi mtu akitoka mimi naingia. Umeelewa? Sasa ndo mazoezi. Kujua leo nalipia 5,000 ya mazoezi. Umeelewa? Nitajitahidi niingie pale saa 8 mchana. Basi nitafanya mazoezi hapo nakuwa kama shetani. Mdudu. Nikitoka pale mimi nasema sasa hapa kweli 5,000 yangu imeenda kihalali. Sasa ndio maana leo Diamond unavyomuona pale alipo alikuwa na aogopi hasara. Kwamba ile muziki alikuwa anaufanya, kile kidogo alicho akipata, alikuwa anaishi na watu. Watu walikuwa anaishi nao ndio wale wanazidi kumpush. Umeelewa? Kwa sababu mtu leo aone hasara kutoa kuchukua shilingi 1000, Diamond katoa nyimbo kuchukua 1000 fast akaingia YouTube kafanya hiki. Umeelewa? Kwa sababu anaishi nao. Lakini sasa mtu mwingine nani katoa nyimbo fulani, nitaisikiliza tu. Akitoka hapo akipita kwenye bar anakuta nyimbo inapigwa anasikiliza, akitoka hapo hana time. Ehe, lakini sasa kama wewe ambao unaifanya kile kitu unaishi na watu. Kwa hiyo lazima kila kitu kiende sawa. Mimi mpaka mimi sasa hivi naweza niko nafanya mazoezi hapa Neverland Hotel hapa Argentina. Mazoezi mimi ni balozi pale. Umeelewa? Ni balozi pale hotelini. Nafanya mazoezi bure, nimepokelewa vizuri. Umeelewa? Lakini najitahidi na mimi nafanya nini? Na sababu nimepewa nafasi ile na mimi naitumia pale pale. Yaani nitakufuata wewe mpaka uje ulipie pale. Ukilipia mimi ndo naishi sasa kwamba umeona?
Kazi yako balozi unaitendea haki.
Ehe. Ndio ile ndio ilivyo siku zote. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana. Yaani usiwe na mkono wa hivi. Uweze kutoboa. Kila siku utabaki pale pale. Lakini ukiwa unakunjua kila mtu anakupenda. Na kukunjua huwezi kumkunjulia kila mtu. Lakini japo tu wale wa Tanzania wale wanavyoona pengine leo kama hivi unavyoona kama juzi Diamond alikuwa anatoa misaada kwa watu. Umeelewa? Anawalipia tu kodi. Sawa. Sasa kitu kama kile hata mtu alikuwa yuko Musoma, Mwanza, Songea, wapi, umeelewa? Lazima akifuatilie. Sasa ile ndio inaitwa mkono mrefu ili watu wazidi kukufuatilia. Lakini sasa mtu kama unakaa hawasikii umefanya kitu hiki, hawasikii, lakini kila siku unatoa nyimbo. Mtu anasikiliza tu. Mwingine unajua kuna mtu mwingine nyimbo yako anacheza mpaka kilewa. Unajifanya tingisha kichwa anacheza hivi. Unajua kashamoka huyo. Lakini akiwa mzima hana time. Lakini yule bwana akitoa nyimbo yake unajikuta mwenyewe watu ukikaa hivi mzee unakuta yaani kichwa kidesign tu unatingisha kichwa tu.
Mtu anakuwa anafikiria mengi kwamba huyu mtu roho safi.
Yaani kwamba kwa sababu kwanza ukiangalia kwanza timu yake aliyokuwa nayo.
Madansa wake waliokuwa nayo. Kwanza unajisikia yani kwamba nyimbo kitoka wewe mwenyewe lazima uingie kwanza YouTube kwanza. Uangalie mle Mose Iyobo kafanya nini mle. Unakuta ukiingia YouTube hapo unakuta Mose Iyobo anachezesha mabega tu hivi. Kwa mabega yanacheza. Ukiangalia kwa wengine nda moto unawaka. Una enjoy, yani kwanza una enjoy na vitu hivi. Kwanza una enjoy kwanza kuangalia yale madansa kwanza jinsi kitu anachokifanya. Alafu una enjoy kumwangalia Simba mwenyewe kwanza naye kwenye chupa hataki masiala. Na yeye kucheza anajua. Umeona? Kwa hiyo una enjoy, unaangalia kitu una enjoy. Umeelewa? Sasa ukisema tuanze kuimba nyimbo kama tunaimba hizo bana, kwa lazima uishi na utoe nyimbo uangalie kwamba nyimbo hii je, inapigwa wapi? Umeelewa? Asilimia 90 za nyimbo zinapigwa kwenye maklabu, kwenye mabaa. Umeelewa? Je, unamfanyaje yule mlevi aliyokaa pale acheze? Umeona? Mtu japo atingisha hata kichwa, lazima uwe na uwe mbunifu. Ndio maana hata mimi JituLaKale mimi lazima katungia kwaga na kwa mbunifu wa kutengeneza kitu hata mazoezini. Umeona? Japo nitengeneze kitu fulani. Leo nakuta niko hivi. Sasa hivi mimi na miezi miwili sijaingia gym.
Miezi miwili.
Sasa hivi na miezi miwili sijaingia gym. Ila kesho naanza mazoezi rasmi. Rasmi. Na nikianza mazoezi nakuwa ni mdudu fulani hivi, naingia asubuhi, nabutua asubuhi, nabutua jioni. Nabutua asubuhi, nabutua jioni. Nikikupa wiki moja unanikataa.
Huyo sio Jitu huyo.
Tena nilishabadilika. Umeona? Kwa sababu tayari ni mtu ambaye kile kitu mimi kipo kwenye damu. Na ukishaona hii ni damu, ndio maana kama unakumbuka kitu kimoja Diamond aliongea kwamba mziki ndio maisha yangu. Hata aje nani mimi namkalisha. Labda sio labda afufuke Michael Jackson. Umeelewa? Ndio kidogo naweza nikasheki lakini nitakaa sawa. Kwa sababu ya nini? Ile ndio inakufanya wewe uishi. Ile ndio inakufanya wewe Watanzania wakujue. Hasa kama JituLaKale mazoezi ndio yanifanya mimi nijue. Kwa nini nisiende kufia tu kule kule gym kule?
Kafe huko.
Nikafia huko huko. Pengine unakuta unafanya mazoezi, ukipandisha ule mzigo unakuta mzigo unakatalia hapa hivi, si mzee, unakuta jicho limekutoka kama fundi saa ile. Au fundi cherehani anatafuta kuingiza uzi, kumbe jicho limemtoka hivi, kumbe baba mzigo umenasa. Miguu tu anapiga piga miguu tu chini hivi. Unaweza kuja, jani jitu, hata anajua anainua mzigo.
Kumbe hoi.
Unakaa kwanza hapa kwanza unalala kwanza unaangalia kwanza weight kwanza hivi unaima. Lakini sio kwamba naacha. Sipigi tena ile, naenda kufanya zoezi lingine. Lakini kesho narudi tena lile lile tena. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa hiyo lazima uishi kwa staili hiyo kwamba mimi kunipiga ngumi leo nitaona fresh umenipiga, lakini naenda kujiuliza umenipigaje.
Ndio sababu kubwa ya mafanikio ya Bwana Nasibu.
Yeah. Yaani mafanikio yake makubwa ndo hayo. Kwamba yeye alikuwa anadili na muziki ya nje. Kwamba akimwangalia mtu kama na Akon, akimwangalia nani, akimwangalia Lil Wayne wale. Umeelewa? Anajiuliza hivi kwa nini wale wamefanya wamefika pale? Wanaimbaje? Umeelewa? Mimi nashindwa nini? Kwa hata JituLaKale nikikaa naangalia, naingia kwenye simu yangu naangalia mabodi ya mbele yale nayafuatilia. Hivi wale wanafanya mazoezi gani yale? Si inafanya mimi. Issue kubwa ni nini? Kumbe issue kubwa ni kuweka diet ya chakula basi. Mimi nadili kwenye msosi.
Unamaliza.
Yaani mimi Nasibu akiniambia bwana Jitu njoo, hela hii hapa hii. Mimi cha kwanza napita kwanza kwenye msosi kwanza, mchele, unga kutosha, mafuta, nini nini nini, mazagazaga yale, madagaa yale mengi, matazama pengine sasa dagaa, madagaa yale mengi kwa ajili ya kuchemsha chemsha kutafuta supu la dagaa lile. Nikijaza madagaa humo ndani nini kitu kikaa fresh. Mzee mimi nabutua tu mazoezi. Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu anajiuliza huyu mtu mbona hivi? Huyu mtu mbona hivi? Mpaka twingine mtu anaambia bana, Jitu unakula protini. No, mimi sili protini. Na sijawahi kutumia protini. Umeelewa? Lakini naishi. Nikisema mimi hapa nilipo nikitumia protini blaza, natafuta pa kupita. Maana sasa unaweza kupita sehemu bavu bavu hivi. Sasa ile ya nini?
Hatari sana. Jitu, piga story sana, sikuchoshe brother. Cha mwisho pengine, kumekuwa na aina ya wasanii, lakini hawa zaidi ni wasanii wa kitambo, wale ambao ni wakongwe kwenye game, kama wamekuwa pia wakionyesha kwa uwazi kumzungumzia kwa ubaya Diamond.
Unahisi ni kwa nini hao mabradha zetu ambao wapo kwenye game kitambo, unahisi wana kitu gani na Nasibu kinachofanya wakiwepo kwenye mitandao, kwenye media wamzungumzie kwa ubaya na kuonyesha kutomkubali?
Unajua nikwambie kitu kimoja? Mimi naomba wafanye kitu kimoja, hebu niongee shortcut. Waishi maisha ya Mr Nice. Umeelewa? Waishi maisha ya Mr Nice.
Ya Mr Nice.
Wewe ukishaona game kukupiga, wewe achana nalo. Dili na maisha mengine. Ndio maana leo ushaona Mr Nice amzungumzia mtu.
Kazungu.
Au ushaona Mr Nice anamjadili mtu, bwana yule mtu hivi na hivi. Kwa sababu ya nini? Anajua mwenyewe aishafeli. Umeelewa? Kwa mziki wa jinsi alivyokuwa Mr Nice, hata leo Nasibu alikuwa anasubiri. Umeelewa? Nasibu alikuwa anasubiri. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu alishayumba, ametulia kimya. Hasa wewe kama kwenye mziki wako ulikuwa unaenda ukipita, kila ukipita unasikia nyimbo ya mtu fulani. Hasa leo mtoto mdogo anakuja na yeye amechipuka na pambana. Kwanza waangalie ametokea wapi. Unajua kuna kitu kimoja bado nikwambie. Muogope sana mtu aliyotokea maisha ya umaskini. Yaani mtu aliyotokea maisha ya maskini anafanya mziki kwa uchungu. Yaani unajua anaimba nyimbo afu anakumbuka alikotokea. Maisha alikuwa anaishi. Lazima nyimbo yake inakuwa inaenda sana. Hasa wewe blaza, kwa sababu ukirudi nyumbani unakuta mama poti limejaa la kutosha. Umeelewa? Poti la kushiba lipo pale mzee, unajipigia tu kiplate na plate unakula. Alafu tokapo unaenda studio. Si unaimba muziki wa luxury. Alafu baadaye unaanza kumjadili mtu kwamba huyu jamaa hivi na hivi anavimba. No. Umeona? Ndio hata mimi jitu maisha yangu nilikotokea ni magumu mpaka kesho. Mamangu ana maisha magumu, familia yangu. Ndio maana nakuta mimi napambana, naumiza kichwa. Japo na mimi japo watoto wangu wale wasije wakaishi maisha yale niliyoishi mimi. Au ile maisha mimi nilivyokuja da, nilivyofika nilikuwa naishi maisha gani? Sitaki tena endelee. Ndio maana napambana. Na mimi nikija nikifeli, siwezi kumlaumu mtu kwamba bana Onesimo, da mwanangu bwana ujue Onesimo kavu sana ujue. Onesimo hivi na hivi na nini. Hamna. Sasa kama bouncer unatoka kama zoezi, unatoka kazini unaingia kwenye bar, unapiga tungi. Ukiamka asubuhi umechoka, huwezi kwenda mazoezini. JituLaKale akiamka saa 12 enda mazoezini. Lazima utamsema tu, kumbe ni mwenyewe. Ndio maana nakwambia viwanda vipo. Ila JituLaKale anapita.
Viwanda vipo?
Kila ila JituLaKale anapita.
JituLaKale anapita. Brother, pengine kuna fans shabiki wa WCB wa mtu mzima Diamond ashawahi kukutana na wewe kwenye kazi yako ukiwa unamgadi jamaa akatamani kumsogelea jamaa, lakini kama ulimvimbia fulani hivi ala kinyongo, labda sasa hivi anaona anasema da, JituLaKale alinikazia hivi. Ongea naye aelewe kwamba zile ni harakati tu za kazi na mpo pamoja.
Yani kwamba wewe kama ni mshabiki wa Diamond Platnumz, umeelewa? Usijisikie vibaya, pengine JituLaKale amekuja amekuzuia, au bouncer yoyote au bodyguard yoyote au Onesimo amekuja amekuzuia, umeelewa? Usijisikie vibaya kwamba kwa nini amenizuia wakati mimi ni shabiki mkubwa sana. Hapana, kwa sababu pale tunakuwa tupo kwenye harakati ni ndefu sana. Kwa hiyo tukisema kwamba kila mtu mruhusu, tutakuwa hatuwezi kufanya chochote. Ndio maana labda nikwambie kitu kimoja, watu washindwa kuelewa. Mtu akwambia, "Oh, kwa nini analindwa hivi?" No, unajua Nasibu sio kwamba mgomvi na mtu. Kwa nini anatumia mabouncer 10, 15 mpaka watu wakaanza kujadili kuongea shiti? Babu, yule ni mtu mwingine ujue. Umeelewa? Wewe ukitaka ujue, angalia tu ile alivyoenda ile nani, ile nini FIFA ile. Angalia wazungu wenyewe wanamjua. Sobo tu photo picha nyingi. Umeelewa? Sasa kwa nini hapa Tanzania watu wasifanye hivyo? Wanasemaga nabii hatambuliki kwao, lakini Diamond katambulika kwao. Alafu si nabii aina gani?
Kubalika.
Nabii hatambuliki kwao, lakini Diamond katambulika kwao. Yaani kwamba sari haina jinsi. Kataa, kataa, kubali, yale ni maji babu. Utapiga mswaki, utakunywa, haina jinsi atafanyaje?
Lazima uyatumie.
Kwa sababu kila unapopita nyimbo, ndio maana kwa nyimbo msanii mmoja alimba utaipenda tu. Machozi, sema machozi utaipenda. Ukipita hapa kitu kitapigwa. Utazima utafanya hivi, utafanya hivi, inapigwa. Ukifungua redio hii inapigwa, ukifungua redio hii mwisho wa siku unakuta unabaki sehemu hii 88.9 Wasafi imepita.
Jitu, nakushukuru kwa time yako.
Bwana, mimi nakushukuru sana mwanangu, pamoja sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.